Okay, so hatua gani unatakiwa kupitia kuweza kuingiza kipato cha milioni 5 kila mwezi? So kuna hatua 6 ambazo unatakiwa kupitia na hatua zenyewe hizi hapa. Hatua ya kwanza tunaita ni clarity and mindset. Now clarity manake ubongo wako uko very very clear. Kwa hivyo ubongo wako uko very very clear, unajua exactly unataka nini. Unajua exactly unataka nini mwaka huu, unajua exactly unataka nini mwezi huu, unajua exactly unataka nini wiki hii, unajua exactly siku ya leo unataka kuona matokeo gani. Na pili, unajua exactly unatakiwa kufanya nini kupata hicho unachokitaka. So ukishakuwa clear, tofauti ya mtu mwenye mafanikio makubwa na mtu mwenye kuhangaika, mtu mwenye mafanikio makubwa ukimuuliza baada ya miaka 5 unataka kuwa wapi, jibu lake liko very very clear. Nataka niwe hapa, nataka niwe namiliki nyumba fulani ya ghorofa 2, vyumba 4 au vyumba 6, iwe na garage, iwe na parking yenye kuingia magari 5, iwe na uwanja mkubwa ambayo nitakuwa na kishamba changu kidogo ambayo kutakuwa na migomba na nini. Anaweza akakupa very clear detail ya kile kitu anachokitaka. Na jambo la pili ni mindset. Na kitu kikubwa sana kinachowazuia watu kupata mafanikio ni kuwa hawajiamini. Na mtu hujiamini kwa sababu mindset yako haijakaa sawa. Na tuta address namna ya kuwa na mindset ya ushindi, mindset ambayo hata ukutane na changamoto ya namna gani haitokusumbua kwa sababu utakuwa ushai train ubongo wako kuweza kupambana na hizo changamoto. Hatua ya pili tutazungumzia branding and positioning. Now this is very very important na very very powerful. Tofauti ya wafanyabiashara wenye nguvu ya attraction, wenye nguvu ya kunasa wateja ni kuwa wamejitofautisha kwa kiasi kikubwa sana na wenzao katika soko. Na ili uweze kufanya hivyo lazima uelewe namna ya kujibrand na kujiposition. Hatua ya tatu unatakiwa kubandika tangazo sasa. Kama nilivyosema, mambo matatu muhimu ya kufanya. Jambo la kwanza ni kubandika tangazo. So tutakufundisha exactly namna ya kubandika tangazo na vile vile tuta discuss aina tatu za matangazo, tutakuja kuzidiscuss hapa. Okay? Na hatua ya nne, kujenga jukwaa. So now this is very very important. Unataka kujenga jukwaa la watu ambao wanakujua, wanakupenda na wanakuamini. Na baada ya kujenga imani kwao, then inakuwa ni rahisi mno kuwauzia bidhaa au huduma unayotoa, kitu ambacho tutakuja kuliaddress. Na hatua ya tano, tutakufundisha namna ya kusuka ofa ya kufa mtu. Tofauti ya watu wenye kuuza kwa kiasi kikubwa sana na watu wanao struggle kuuza ni watu wenye kuuza wanajua kutengeneza ofa au kusuka ofa zenye mvuto wa hali ya juu. Imagine una ofa mpaka yule mteja udenda unamtoka, anatamani kupata kile kitu, mpaka anakupa pesa, naomba tafadhali naomba mimi unipatie hii ofa, naitaka, naitaka, naitaka. Sisi sometimes tunatengeneza ofa, watu wanatupigia simu wanatusumbua. Dokta tafadhali ile ofa nimeimiss, naitaka, naomba, ananibembeleza. You're getting my point? Now imagine you have that power. So tutakuja kuzungumzia hapa katika hatua ya tano. Na hatua ya mwisho, baada ya kuweza kufanya haya yote, tutakuonyesha namna sasa ya kuscale biashara yako, namna ya kutoka katika kipato cha milioni 1 kwa mwezi ukaruka, sio kwenda milioni 2 au milioni 3, ukaruka hadi milioni 4, milioni 5. It's not that difficult. Haya mambo, hatua hizi tano zikikaa sawa, kuscale biashara yako inakuwa sio ngumu sana. Kuna mambo machache unatakiwa kuyafanya, na ukishayafanya vizuri, basi kuscale biashara yako inakuwa sio ngumu.